Kutoka wilayani ya Arumeru, hii ni ziara maalumu ya naibu waziri wa afya, maendeleo ya jamii, jinsia, wazee na watoto, Mwanaidi Ally Hamis, ambaye amefanya ziara katika shirika la Best Agriculture Practice ambalo kazi yake au jukumu lake kubwa ni kufanya utafiti wa mbegu za mboga.
Kwa majina naitwa Geoffrey Poteza, ni assistant breeder wa BAP. Ninasaidia katika utengenezaji wa mbegu hizi chotara ambazo kwa Kiingereza zinaitwa hybrid seeds, na ni mbegu zenye tija sana katika uzalishaji, lakini pia zinamsaidia mkulima, zinamwongezea tija mkulima katika masoko na kuweza kuuza kwa muda mrefu pasipokuwa na uharibifu wa haraka. Kwa hiyo tunapokuwa tunatengeneza mbegu hizi, sana mazao ambayo yana tija ni kama nyanya, kuna hoho, kuna hizi pilipili wanaita mwendokasi wakulima, lakini pia kuna cabbage pamoja na vitu kama vitunguu na carrots.
Na hapa amekuja kwa ajili ya kujionea namna ambavyo shirika hili linafanya utafiti wa kuzalisha mbegu ambazo zinawasaidia kwa kiasi kikubwa wakulima wadogo wadogo nchini wanaozalisha mazao ya mboga mboga.
Mimi naitwa Nicodemus Mabula, ni mwenyekiti wa organization hii inaitwa BAP kwa kifupi cha Best Agricultural Practices, na hii ni taarifa fupi kwako mheshimiwa. Utangulizi. Mheshimiwa Naibu Waziri, shirika la BAP mwanzo lilisajiliwa kama kampuni chini ya sheria ya makampuni ya mwaka 2002. Tarehe 30 Julai 2019 shirika lilisajiliwa chini ya sheria namba 24 ya mwaka 2002 ya mashirika yasiyo ya kiserikali kufuatia marekebisho ya sheria hiyo mwaka 2019 na kupata usajili mpya. Shirika linapatikana mkoani Arusha, wilaya ya Arumeru, halmashauri ya Meru, kata ya Nkoaranga, kijiji cha Nshupu, barabara ya Leganga karibu na Ngaresero Lodge. Lengo kuu la shirika. Mheshimiwa Naibu, lengo kuu la shirika ni kutoa elimu kwa wakulima kuhusu kilimo bora na kuanzisha mashamba darasa kwa ajili ya majaribio na tafiti ili kuongeza thamani ya mazao ya shamba. Katika mwaka 2020 shirika limeweza kutoa mafunzo ya kilimo bora kwa wakulima kupitia mashamba darasa yaliyoanzishwa na wakulima walioteuliwa katika mikoa ya Arusha, Kilimanjaro, Tanga, Mbeya, Mwanza, Iringa, Ruvuma, Simiyu, Bukoba na mikoa mingineyo. Hadi sasa hivi tumeshafikia kiwango kikubwa cha wakulima wadogo wadogo ambao ndio walengwa wetu hasa na kuwapatia elimu hii. Vile vile shirika hili limekuwa kituo muhimu sana kwa wanafunzi wa vyuo mbalimbali vya kilimo ambapo mara kadhaa huwa wanakuja hapo kupata mafunzo yao kuhusu njia bora za kilimo na kwenda kuendelea elimu zao. Changamoto. Mheshimiwa Naibu Waziri, changamoto kubwa tulizonazo kwa sasa ni mbili. Changamoto ya kwanza ni eneo la kudumu. Hapa mahali tulipo tumekodisha eneo la mtu, sio la kwetu kabisa. Kwa hiyo huwa inatuathiri tunapoandaa miradi yetu pamoja na wahisani. Tunashindwa kuwa na miradi ya muda mrefu, miaka 5 au 10, kwa sababu hatuna uhakika baada ya miaka 2 kama tutaendelea kupewa ili eneo au la. Vile vile kutokana na changamoto hiyo tumeshindwa kuweka miundombinu ya kudumu katika eneo hili kwa sababu ya hatuna uhakika na miaka kadhaa huko mbele. Na hasa ikiwa kwa kuwa tumekuwa kituo kizuri, tuwa tunashirikiana na vyuo mbalimbali, kwa mfano chuo cha SUA, Kilacha, Kilimanjaro na Borigaram. Tumekuwa tukipokea wanafunzi mara kwa mara, na hata hivi sasa tuna wanafunzi wasiopungua 7 kutoka katika chuo cha Kilacha na Borigaram kilichopo Kigamboni, Dar es Salaam, ambao wako katika mafunzo. Na changamoto kubwa ambayo tunaipata ni namna ya kuwahudumia wale malazi mahali hapa. Ni wanafunzi tunajua hawana kipato. Kwa hiyo tungependa kama ingekuwa eneo ni la kwetu tungeweza kuwapatia eneo malazi na huku wakipata elimu pale. Na sisi elimu zetu tunatoa ni bure kabisa, huwa hatuwachaji. Alafu changamoto ya pili, hii ni changamoto ya kitaifa. Mara kadhaa, sio kila mara, lakini mara kadhaa tumepata changamoto ya uingizaji wa sampuli za mbegu kwa ajili ya majaribio. Tumekuwa na programu yetu, labda tunataka mwezi huu ndo target ya kupanda, ikifika pale labda kuna lojistiki zimekwamisha zile mbegu, kwa hiyo tunakuwa tunakwama katika kuwasilisha huku shambani. Shukrani. Uongozi wa BAP unatoa shukrani za dhati kwako Mheshimiwa Naibu Waziri wa Afya, Maendeleo ya Jamii, Wazee na Watoto kwa ujio wako, tukiamini kabisa ujio huu utakuwa na manufaa kwa shirika letu. Pia unatoa shukrani kwa uongozi wa wilaya, Mheshimiwa DC, mkurugenzi wa halmashauri ya Meru kwa namna ambavyo wamekuwa karibu kutoa ushirikiano kwetu katika shughuli zetu za kila siku.
Vile vile kwa wakulima wote ambao wameonyesha utayari wa kuja kujifunza katika kituo hichi na watendaji wote wa shirika la BAP.
Ndugu wananchi, leo tumekutana hapa kwa lengo la kuona shughuli zinazofanywa na shirika la BAP na mchango wake katika maendeleo ya nchi. Mwenyekiti wa shirika ameeleza kuhusu shughuli zinazofanywa na shirika ambazo kwa kiasi kikubwa nimeona vizuri na zenye tija kwa jamii. Hivyo niwapongeze sana kwa kazi hiyo ya kuwaletea wananchi maendeleo kupitia elimu ya kilimo bora kwa vitendo. Aidha, niwapongeze kwa utayari wenu wa kujifunza na kutumia elimu mliyopata katika kuboresha kilimo. Nitoe wito wa kuendelea kuyatumia mafunzo haya vizuri na kuyafanyia kazi kwa bidii ili kujiletea maendeleo yenu ya taifa kwa jumla. Basi mwe mabalozi kwa wanawake wengine huko nje ambao wamekaa omba omba, muwaite, muwahamasishe ili waje ungane na nyinyi ili waondokane na umasikini. Hakuna mtu ambaye hawezi kufanya kazi, lakini akishapata elimu basi kazi inakuja wenyewe. Kwa hivyo tujitahidini sana, mwe mabalozi wazuri kwa wenzenu ambao wanategemea serikali iwafate au wakae tu nisaidie. Basi serikali ikiona kina mama kama hivi mnavyojiendesha, ni rahisi sana kuleteni maendeleo na kupeni msaada wowote ambao mnaotaka. Hata mama.
Katika nchi yetu nzima, sababu sisi kwenye dawati letu la uratibu tunayo mashirika ambayo yamekuwa yamesajiliwa zaidi ya 10,000. Sasa ni mangapi yanafanya kazi actively? Ni machache. Sasa wenzetu hawa wa BAP ni miongoni mwa hayo machache ambayo wanafanya kazi actively na inaonekana. Na kwa kweli nitumie fursa hii pia kuwapongeza wenzetu hawa wa BAP kwa kazi nzuri wanaoifanya, kwa sababu tunayo mashirika mengi yanapokea fedha nyingi za wafadhili, lakini ukiwauliza wakuonyeshe japo tangible outcome wanayofanya, wengine wanatafuta sana. Lakini hapa tumeona na kwa mafunzo wanayotoa hapa, na wamesema wenyewe kwamba wanazunguka pia mikoa mingine, ile elimu wanaoitoa inakwenda kuwaelimisha wakulima wengi zaidi. Na tunafahamu nchi yetu bado 70% ni wakulima, kama ulivyosisitiza kwamba kilimo chenye tija ndicho kinachoweza kusaidia kuondokana na umaskini.
Wakishapata mafunzo wanakuwa na uwezo wa kuzalisha kitu bora kama hiki. Wakishazalisha, TANDO inakichukua, inakipaki vizuri, alafu inakipeleka Ulaya. Lakini kuna baadhi ambao tuna deal na domestic market hapa. Ndio maana sasa hivi utaona kwa wilaya yetu ya Arumeru bidhaa nyingi zinazoingia soko la Kilombero pale Arusha mjini, kwetu Tengeru, zinatoka sasa kwa wakulima wenyewe, wale wakulima wa kawaida ambao sasa wamewa add value. Kwa mtu baada ya kuzalisha ile pilipili mbuzi ndogo, sasa anapewa hybrid seed ambayo anazalisha sasa kama hii, ambayo hii unauza pale na kwenye mahoteli makubwa yale ya kitalii ambao wanataka sasa kuona kitu kama hiki ambacho kimeongezewa ubora.
Naitwa Nicholas Sawa, ni katibu wa uhamasishaji wa UVCCM wilaya ya Arumeru. Mimi kwanza kabisa nipongeze hii taasisi inaitwa BAP inayoongozwa chini ya mwenyekiti wake Nicodemus Tagara. Kwa kweli wameleta changamoto. Kama mlivyosikia mwenyekiti wa bodi wa usajili amesema kati ya NGO zinazofanya vizuri ni NGO inayoongozwa na ndugu Nicodemus ambayo iko wilayani ya Arumeru. Kwa hiyo niwapongezeni sana kwa kazi nzuri mnayofanya. Lakini kama chama upande wa vijana tumefarijika sana kuona kuna mradi kama huu, na wengi wanaosoma kilimo ni vijana. Wanapata elimu kwa matendo zaidi, na pia baada ya kupata elimu wanapata na ajira. Sisi kama mmoja vijana wa wilaya Arumeru ambao tunawaongoza vijana, na kazi ya kiongozi ni kuunganisha watu na kuwatafuta fursa mbalimbali. Nitoe wito kwa vijana, 85% wa Tanzania wengi wanategemea kilimo. Njooni mjiunge na masuala haya ya kilimo, mkajifunze elimu nzuri ya namna ya kulima mboga, namna ya kuzalisha mbegu. Elimu ya makaratasi yapo, lakini elimu nzuri ni hii ya vitendo.
Kutoka wilayani Arumeru, mimi naitwa Korumba na Skole Babas wa Global TV.
Tasty Aroma, mchele mzuri, msafi na unaonukia. Unapatikana maduka yote Tanzania. Piga namba 0755017073 popote ulipo, nyumbani au dukani. Tasty Aroma, mchele bora wa kunukia kutoka Mbeya.
Global TV ni kituo cha runinga ya mtandaoni kinachoongoza kwa kutoa habari za hivi punde, yani breaking news, habari za matukio mbalimbali ya kitaifa na kimataifa, habari za kijamii, visa na mikasa ya kusisimua na matukio yanayotokea sehemu mbalimbali kila siku. Global TV inamkaribisha mtu yeyote mwenye habari exclusive ambayo haijaripotiwa mahali pengine, visa vya kusisimua, mikasa, matukio ya kijamii ya kuhuzunisha, pamoja na matukio yasiyo ya kawaida. Tupigie leo kwa simu namba 0657693210. Zawadi nono itatolewa kwa habari na matukio yatakayokidhi sifa na vigezo vilivyowekwa. Changamkia nafasi hii sasa kwa kuwasiliana nasi ili ujinyakulie zawadi nono.